Naam, karibu tuendelee na Clouds 360 leo siku ya Jumanne ya Julai mosi mwaka 2025, na hapa tuna tukaangalia swala zima kama sikosei la mazingira, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia kitu hapa kinasema kuna kitu kinaitwa Green Summit. Sasa tukasema Green Summit ni nini? Maana tunaisikia tu juu juu, tukasema bana official leo, hebu tujaribu kujua undani wake. Green Summit ni kitu gani? Malengo na pengine tija kwa taifa la Tanzania. Tukasema tumtafute ndugu yetu ambaye ni mwanzilishi wa Tanzania Green Summit, namzungumzia rafiki yetu mdogo wetu Redemptus Siza, maarufu kama Siza, aweze kutufahamisha nini kiko ndani ya hiki kikapu cha Green Summit. Karibu sana Siza, habari za asubuhi.
Asante sana kaka PJ.
Naam, karibu sana ndugu wangu.
Bomba.
Ndio, hebu tuanzie kwanza hapo juu kwamba tuijue kwanza Green Summit ni kitu gani, malengo kwanza, na tuangalie tija kwa taifa.
Ndio. Sawa sawa.
Karibu sana.
Natamani kidogo ni kwanza nianze na inspiration kama mwanzilishi wa Tanzania Green Summit.
Ndio.
Kama mnavyofahamu Sam na PJ kwamba sasa hivi katika ajenda ambayo inatawala dunia ni ajenda ya swala la mazingira.
Ndio.
Na ni kwa sababu ukweli ni kwamba tunapozungumzia yale mabadiliko ya tabia ya nchi, ni vitu ambavyo sasa hivi imeanza miaka hivi karibuni imekuwa ikionekana bayana, si hadithi za kusoma kwenye vitabu. Juzi nimesoma habari nadhani ni kule nchini Spain. Sasa hivi unazungumzia nyuzi joto zimefika mpaka 45.
Joto.
Nyuzi joto 45.
Watu wanashinda kwenye maji.
Inabidi watu washinde kwenye ma swimming pool. Na maji yenyewe yanakuwa ya moto. Unajua eh?
Na tena hapo hapo ina maana kwamba kwa mfano kwenye hizi bajeti za wenzetu, unajua kuna kitu kinaitwa induced budget.
Yes.
Kwamba sawa bajeti tulishaipanga, lakini kutokana na hii inabidi tunyofoe kitu somewhere tuingize kwenye budget, ambapo ndio maana kuna miji mingine kwa mfano kwenye huko kwenye majangwa jangwa huko wana invest kwenye teknolojia kwa ajili ya kuleta ubaridi tu katika maeneo ya mijini.
Yes. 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 Yes.
Zinafungwa AC za ambazo inawezekana wewe usizione barabarani, lakini kwa ajili ya kupunguza lile joto.
Ni kweli.
Na unaweza kaendelea,
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo uko sahihi PJ, lakini of course ukiacha huko mbali hata kwetu hapa tumekuwa tukiona hiyo ni changamoto ambayo inaendelea.
Ndio.
Na sasa kwa nini Tanzania Green Summit? Ukweli ni kwamba ukiangalia kwenye kukabiliana na hizi changamoto, tumekuwa na bahati ya kwamba nchi yetu kama Tanzania haijakaa kimya.
Ndio.
Kuna kazi kubwa sana ambayo behind the scene imekuwa ikifanyika. Kwanza of course ikiongozwa na serikali, na tunajua kwamba champion wa hii kitu ni Mheshimiwa Rais, na tunafahamu pia kwamba hii kazi inakuwa inafanyika kwa ukaribu sana ama inaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais ambayo kimsingi ndio inahusika na masuala ya muungano na mazingira.
Masuala ya mazingira.
Lakini sasa kwenye hilo kuna wadau wengi sana PJ na Sam ambao wamekuwa wakifanya kazi ya ku initiative mbalimbali zinazohusu masuala ya mazingira. Na kuna ambao tunawafahamu kazi ambazo wanazifanya, na kuna ambao pia kwa sehemu labda Watanzania bado hawajawafahamu, lakini wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Kwa kitu cha kwanza ambacho ilikuwa ni inspiration ni kusema tunafanyaje tupate jukwaa moja ambalo litawaleta watu pamoja.
Platform hiyo.
Yes, platform. Jukwaa ambalo pia litasaidia watu waweze kufahamu kwamba kuna kazi kubwa imekuwa ikifanyika kwenye maeneo ya mazingira. Kwa hiyo ni inspiration ya kwanza. Lakini inspiration ambayo ya pili ambayo naweza kusema hiyo hata ni kubwa zaidi ni kwamba PJ na Sam kwenye hii ajenda ya mazingira katikati yake pia kuna fursa nyingi sana. Na hii mimi ndo kitu ambacho pia kilinisukuma kwa sehemu kubwa. Yaani wakati tunapambania mazingira kuna fursa pia zinazaliwa. Kuna fursa za ujasiriamali, kuna fursa za ajira nyingi sana. Na nitawapa mifano. Kwa mfano mtakuja kugundua kwa mfano siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa sana la makampuni kama ya sola. Kuna project nyingi sana za vijana ambazo zipo kwenye mambo ya mazingira, lakini kwenye kuchakata, aidha kubadilisha hiki kuwa kile, labda taka kuwa hiki, recycling na vitu kama hivyo.
Recycling.
Kuna wadau wetu ambao pia tuko nao kwa mfano kwenye hii Tanzania Green Summit, wao kimsingi ni kampuni ambayo haya wazalishaji wote wa makampuni wote wanaozalisha vinywaji hasa ya kimataifa ambayo yanazalisha vinywaji ambavyo ndani yake vinazalisha taka za plastic.
Ndio.
Wameshirikiana kutengeneza kampuni ambayo inajitegemea. Kazi yake moja kubwa ni kusupport wale recyclers ambao maana yake ni wanakusanya taka. Kwa hiyo kuanzia mtu unayemuona mmoja mmoja anayekusanya taka anakwenda kuziuza taka za plastiki, wanazi recycle na kuziingiza kwenye mzunguko kama sehemu ama jitihada ya kusafisha mazingira.
Ndio. Ndio.
Lakini kama unavyofahamu PJ na Sam, Makampuni yote ambayo unayaona leo hata ya kibiashara, hakuna kampuni ambayo unaikuta haina ajenda ya mazingira. Kwa hiyo ni eneo ambalo sio tu tunakwenda kuunga mkono jitihada za pamoja kuwaleta wadau pamoja kila mwaka kama platform ya kuona namna gani tunaendeleza jitihada hizi kupitia hii summit, lakini pia ni platform ambayo inakwenda kuchagiza zile fursa za ajira na fursa za kiujasiriamali ambazo zinapatikana kwenye eneo la mazingira.
Tena hapo sasa nafikiri umesahau pia biashara ya carbon.
Oh yes, carbon credit.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Na yenyewe ni eneo kubwa. Kuna maeneo, kuna jamii zetu nyingi sana Sam sasa hivi na PJ ambazo wanatumia utaratibu wa carbon credit kuweza kujenga huduma za kijamii. Kuna vijiji ambavyo vinapokea mabilioni ya fedha kila mwaka kwa sababu tu wanatunza misitu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo zile fedha ambazo wanazipata kupitia carbon credit zinawasaidia kuweza kujenga vituo vya afya, kujenga shule na maendeleo mengine ya kijamii.
Tena nafikiri pia Sam, kabla hujaingia, ningependa siku nyingine au kama tutakuwa na nafasi tuweze kuzungumzia hii carbon credit, kwa sababu watu wengi wanaisikia sikia tu, lakini ile implementation yake hawaifahamu, na ni biashara kubwa sana sasa hivi duniani kutokana na changamoto hizi za hali ya hewa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Yes.
Sasa unachokisema PJ kimsingi hata kama hiyo mfano tu ndo sababu ya Tanzania Green Summit.
Okay.
Kwamba kweli kuna vitu unavisikia. Unasikia kuhusu urejeleshaji wa taka, unasikia kuhusu hizi fursa ambazo zipo kwenye eneo la green, unasikia kuhusiana na hiyo carbon credit. Watu hawafahamu. Kwa sasa sababu hasa ya kuanzisha platform kama hii ni kwamba hii ni platform ambayo sasa inakwenda kuwaleta watu pamoja. Kwa sababu kwenye Tanzania Green Summit manake ni kwamba kwa kila mwaka tutakuwa kwanza na maonyesho makubwa sana ambayo yatakuwa yanahusisha wadau wote wa mazingira. Na nikisema wadau wa mazingira, hili ni eneo pana sana. Yaani hata mimi nilipoanza kuingia kwenye hili eneo kujifunza, nimegundua kuna vitu vingi hata mimi mwenyewe nilikuwa sivijui. Yaani kuna wadau ambao wapo kwenye sekta ya mazingira wanasaidia kwenye kudhibiti uharibifu wa moja kwa moja, kwa maana wanapanda miti, wana initiative kama za kupanda miti. Kuna wadau wa mazingira kwenye sekta ya kilimo ambao wanachagiza kwamba kilimo ambacho kinafanyika kiwe rafiki kwa mazingira. Wakati unafanya kilimo usiharibu mazingira. Kuna wadau ambao kwenye sekta za utalii na conservation. Hilo ni eneo jingine. Kuna wadau ambao wapo kwenye masuala ya utunzaji wa bahari. Tunajua bahari nao ina changamoto kubwa sana ya kimazingira.
Ndio.
Kuna wadau wapo kule. Kuna wadau ambao wapo kwenye ili eneo la taka za kawaida hizi za majumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sekta ambayo ni pana sana. Kuna masuala kwa mfano ya green technology. Ndugu yetu Masudi Kipanya ambaye anatengeneza gari ya umeme na watu ambao wapo kwenye hizo initiative, masuala ya solar na vitu kama hivyo.
Yeah. Kupunguza masuala pia ya air pollution na vitu kama hivyo.
Air pollution wanaingia mle ndani. Kwa kimsingi sekta ya mazingira ni sekta ambayo ni pana sana. Lakini the most interesting part ambayo mimi imenivutia kiukweli mpaka nikaanzisha hii platform ni hili swala la kwamba kumbe ndani ya hii kitu kuna fursa nyingi ndani yake. Yaani unaweza, kuna biashara nyingi. Kwa hiyo na katika nchi yetu leo ya Tanzania ambapo vijana wengi bado wanapambana kuziona fursa, nikaona no, tukiingia humu ndani tutawasaidia pia vijana wengi sana kuziona fursa na kujiongeza kwenye kutengeneza ajira na kujitengenezea biashara ambazo zinaweza kuwa zina faida ndani yake.
Sahihi kabisa.
Namna ya kushiriki summit hii ikoje? Kama mtu anatusikia anataka kushiriki Tanzania Green Summit, utaratibu ukoje, lini hivyo?
Wapi?
Sawa sawa. Kwanza kinachokwenda kufanyika nikizungumzie siku mbili tatu zijazo, kwa maana siku ya Ijumaa tunakwenda kufanya uzinduzi wa summit. Kwa hiyo mwaka huu hatutokuwa na summit, tutazindua summit na nitawaambia kwa nini tumefanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwanza ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba summit ni kitu ambacho kinaandaliwa kwa mwaka mzima. Standard ya summit zote duniani zinaandaliwa mwaka mzima kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha wadau wengi. Na kwa hiyo sababu ya kulaunch hii summit, kuizindua, ni kwamba wadau sasa tunakutana pamoja, wale wawakilishi wa mataasisi haya makubwa, makampuni ya biashara, wadau wa maendeleo pamoja na serikali. Tunapokutana sasa ndipo ambapo tunatengeneza ule, tunazindua summit hii platform, na sasa tunatengeneza mpango wa, tuna present mpango wa kuanza kuandaa summit yetu itakayokuwa inakuja. Kwa la kwanza ni kwamba summit itafanyika mwanzoni mwa mwaka 2026. Na kimsingi mwanzoni mwa mwaka 2026 hii summit kama nilivyosema itaendelewa kwa mwaka mzima na tutakuwa na wadau wengi, na mpaka sasa hivi kiukweli katika kitu ambacho kimetupa moyo tangu wazo hili limeanza, tumepata mwitikio mkubwa sana ambao kiukweli hatukutegemea. Tumepata wadau wa kimaendeleo mpaka sasa hivi tuna UN agencies zaidi ya 10, ambazo zimeunga mkono wazo hili, wakiwemo UNEP, United Nations Environmental Program, wakiwepo UNDP, wakiwepo UNICEF, UNIDO na taasisi nyingine nyingi ambazo siwezi kuzitaja nikazimaliza. Lakini pia kama nilivyosema, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais wametupa support kubwa sana.
Mazingira.
Hata kwenye tukio la uzinduzi wa kesho kutwa, mwenye siku ya Ijumaa, tunaye mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara hii ya Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis, ambaye tutakuwa naye pale Dar es Salaam Serena Hotel kwa ajili ya uzinduzi, na yeye ndo atatuongozea shughuli hii. Lakini pia tutakuwa na viongozi wengine wa kiserikali. Tunamshukuru pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala, naye amekubali kuwa mgeni rasmi, kwa sababu I mean kuwa mgeni ambaye atakuwepo pale,
Mheshimiwa Mpogolo.
kwa sababu yeye ndo mwenyeji wetu kimsingi. Tutakuwa naye pia Mheshimiwa Nixon Simon, mkuu wa wilaya ya Kibaha, na viongozi wengine wa kiserikali. Tunategemea pia kuwa na mabalozi kadhaa. Tunategemea kuwa na wawakilishi wa makampuni kadhaa kama kampuni ya CRDB Bank, kwa sababu nao wana miradi ambayo inahusisha masuala ya mazingira. Tuna Stanbic Bank, NMB, tunawategemea kuwa nao pale. Lakini pia tunatarajia kuwa sasa na wawakilishi wa taasisi zisizokuwa za kiserikali zaidi ya 100 watakuwepo pale. Hiki ni kitu kikubwa sana kwetu.
Ya, kweli kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo ambalo wamelipokea kwa ukubwa. Kwa kama nilivyosema, Ijumaa tutakuwa tunazindua. Baada ya pale sasa tunaanza maandalizi ya summit kwa pamoja kama wadau, ambayo itakuwa inafanyika mwanzoni mwa 2026. Kwa hiyo tutakuwa na mwaka mzima wa kufanya maandalizi, lakini pia kama tunavyofahamu mwaka huu tuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tuliona pia ni busara, kwa sababu mwanzoni wazo ilikuwa ni kwamba tufanye mwishoni mwa mwaka, lakini ukajua mwishoni mwa mwaka kuna purukushani za uchaguzi, wacha tuifanye mwanzoni mwa mwaka 2026.
Purukushani nyingi.
Sahihi, sahihi kabisa.
Itakuwa mubashara mahala fulani ili watu wengine ambao wanafuatilia launching waone ukubwa wake.
Kabisa. Clouds Media Group kama tunavyojua ni bingwa wa mambo mapya, mambo mazuri. Ni sehemu kabisa ya initiative hii. Kwa hiyo tutegemee kwanza siku hiyo na taarifa kwamba pia kwanza Clouds 360 pia itakuwa inaruka kuanzia asubuhi, kuanzia kutokea pale Dar es Salaam Serena Hotel. Lakini Clouds FM tutakuwa na kipindi cha Power Breakfast pia kitaruka live kutokea pale, ila pia kupitia Clouds TV tutaitazama shughuli hiyo ya uzinduzi wa Tanzania Green Summit mwanzo mwisho.
Sure.
Yes.
Imekaa vizuri. Imekaa vizuri. Sawa, kwa sababu ushataja taasisi, mashirika, watu binafsi na vitu kama hivyo, ni sidhani kama itakuwa ni sahihi kwamba tukianza kutaja moja moja, lakini kimsingi kama ulivyozungumza ni kwamba itakuwa katika platform zote za Clouds Media Group. Kwa hiyo na kwa sababu ni launching, tufuatilie sasa nini
Kabisa.
Na Ijumaa pekee tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wadau
ambacho, of course,
Kabisa.
asubuhi.
yes, kwamba pengine umepokeaje hii kitu, si ndio kwa mara ya kwanza?
Kabisa. Yes. Yes, ndo kwa mara ya kwanza. Ndo kwa mara.
Hongereni sana sasa.
Asante sana. Kwa mara ya kwanza inafanyika na of course ni labda shukrani tu, na tutaendelea kuzitoa hizi shukrani.
Hongereni sana.
Ofisi ya Makamu wa Rais kiukweli, Muungano na Mazingira imetupa support kubwa sana. Lakini of course tunafahamu hili linapotokea. Kama unajua Sam na PJ, katika ajenda ambazo ukweli kabisa Mheshimiwa Rais amekuwa akizibeba kwa ukaribu sana ni ajenda ya mazingira. Na tunajua kwa mfano eneo la nishati safi ya kupikia ni eneo ambalo amekuwa akilifanya kwa ukaribu sana, amelipushi kwa sehemu kubwa sana.
Sana.
Na of course si hatushangai kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais ni mwanamama, and we know for sure kwamba unapozungumzia swala la nishati safi ya kupikia, mtu wa kwanza anaanza ni mwanamama.
Wana mama.
Kwa hiyo tunajua kabisa hii kitu ni kitu ambacho ana special interest. Lakini all in all manake ni kwamba amekuwa champion wa mazingira, initiative mbalimbali za kimazingira.
Ndio.
Na tunajua ukiacha hiyo, kabla ya kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais. Kwa kuwa makamu wa rais, ile ofisi ya Muungano na Mazingira iko
Iko chini yake.
Iko kwake.
chini yake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya na support ambayo tumeipata kiukweli, lazima tutoe pia shukrani kwa serikali.
Kweli kweli. Basi SIZA pamoja na timu nzima tuwapongeze kwa initiative hii, kwa sababu ni issue ambayo kwa kweli ina cross cut katika maisha yetu yote. Yani hauwezi kukwepa mazingira, yani huwezi kukwepa.
Yes.
Na kwa changamoto ambazo sasa hivi ni za kidunia, vitu kama hivi vinapewa nafasi kubwa sana, kwa sababu tukijisahau tu kidogo tumekwisha.
Kabisa.
Tukijisahau tu kidogo tumekwisha. Na ukiangalia kwa mfano sisi nchi yetu hii, unaweza kutembea masaa matatu manne ndani ya msitu, lakini ukajisifia kwamba tuna misitu ya kutosha, lakini kama kutakuwa hamna guidelines, unaweza ukapita leo mwezi wa 7 kwenye hilo pori, ukapita mwezi wa 10 ukakuta pori nusu halipo.
Kimsingi PJ unachokisema, kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha, tulikuwa tunapita kwenye poli fulani. Nikasema bwana hamna kitu na enjoy kama kupita kwenye, yani naona msitu kulia na kushoto.
Yes.
Akaniambia SIZA, usidanganyike sana, wahuni wajanja huwa wanaiba kule ndani, wanawaachia barabara ili muone Muone bado ipo.
Ndio, wanaingia ndani.
Tuko sawa.
Ni kweli kabisa.
Lakini all in all hakuna tunachoweza kukizungumza bila mazingira. Kwa mfano unajua PJ, umeme tunaotumia sasa hivi unazalishwa na maji.
Yeah. Sasa kama maji hayapo, sasa msitu hawezi kuvuta wingu, wingu likatengeneza mvua
Maji kama hayapo, hey, hatuna. Yes, na tumepita kwenye hizo nyakati ngumu kama nchi, tunakumbuka ambazo maji yalikuwa yakipungua ama nyakati za kiangazi tunakosa maji ya kuoga, wakati huo tunakosa na umeme.
kabisa. Shida kosa umeme kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba haya yote yanatoka kwenye mazingira. So nadhani ni kitu ambacho tunashukuru kwa hiyo support ambayo tumeipata ya serikali, support ya wadau ambao tumeipata, na wadau watufuatilie kupitia platform zetu za Clouds Media Group ili tuweze kulizindua jambo hili siku ya Ijumaa tarehe 4 pale Dar es Salaam Serena Hotel.
Asante sana Siza. Nafikiri kwa hapo tufike mwisho. Isipokuwa tunapenda kama tutazungumza na Sam, lakini pia na ku arrange na nyinyi tuweze kupata feedback ya ndani. Maana unajua inawezekana tukawa tunaangalia wote, lakini kuna zile secretariat, sijui kamati kuu sasa imeazimia kitu gani.
Yes.
Jumatatu tukipata nafasi angalau tupate mrejesho hata wa dakika 10 tu, nini ambacho kiliendelea, pengine ambacho wenzetu au sisi tulikuwa tunafuatilia kwenye runinga lakini hatukuweza kukipata.
Sawa.
Itakuwa ni nzuri zaidi tukipata feedback ya launching kwamba ilikuwaje sasa, nini maazimio ya jumla, ili tuweze kuwafahamisha ndugu zetu ambao wanaotufuatilia hasa wadau wa mazingira.
Nadhani hicho ulichokisema ni ushahidi tu wa weledi wako kwenye masuala ya media. Ni ushahidi mwingine wa namna ambavyo una weledi kwamba ukitoa taarifa lazima pia utoe
Mrejesho.
Mrejesho.
mrejesho. Jumatatu nitakuwa hapa bila shaka.
Nashukuru sana. Na tulikuwa tunazungumza na ndugu yetu, rafiki yetu, mdogo wetu Redemptus Siza, anajulikana kama Siza zaidi. Siza ndio huyo hapo. Kwa hiyo yeye ndo founder au tuseme ni mwanzilishi wa Green Summit. Ni kitu kikubwa sana, na kama tulivyozungumza ni kwamba mazingira sasa hivi ni ajenda ambayo haikwepeki. Yaani dunia nzima kama pamoja na maendeleo ya viwanda na vitu gani, lakini lazima uangalie mazingira kwanza. Na mazingira ndio uhai wetu sisi pamoja na viumbe vyote ambavyo viko chini ya sayari ya dunia au juu ya sayari ya dunia. Kwa hiyo tukushukuru sana, na panapo majaliwa basi siku ya Jumatatu, kwa sababu uzinduzi ni siku ya Ijumaa, basi tutaweza kupata mrejesho wa nini ambacho kimeendelea katika siku ya Ijumaa kwa uchache tu, japo kwa dakika 5 au 10. Tunaweka nukta.